Kwanza Al Ahly ni bora kuliko Young Africans. Ukitoa madhaifu yalikuwa wapi, sijui nini kilienda wapi, Al Ahly ni bora kuliko Young Africans. Al Ahly ni klabu namba 1 barani Afrika. So obviously Young Africans alikuwa kukutana na mechi ngumu. Mechi ambayo hata ukimuuliza shabiki wa Young Africans lazima akujibu ya kwamba game ilikuwa ni ngumu.
Ngumu.
Yeah, of course, na wanafahamu uzuri wa Tanzania wanajua mpira, huwezi kuwadanganya. Kwa hiyo Young Africans alikutana na mchezo mgumu ambao kiuhalisia kwangu mimi nafikiri ilikuwa ni sahihi yeye kupoteza, kwa sababu kwanza kirecords Young Africans ni kibonde mbele ya Al Ahly.
Hakika, hakika.
Ni kibonde. Hii ni mechi ya tisa, mechi ya tisa.
Ya 10, ya 9, ya 10 kaka. Ya 9.
Hapana, no, mechi ya tisa Zilikuwa nane, mechi ya tisa.
Yes, ilikuwa 8 ya.
Young Africans kwenye mechi tisa zote alizocheza ugenini pale Misri alipoteza. Kwa hiyo Young Africans ni kibonde ya Al Ahly, kwa sababu kwenye mechi nane kabla ya mechi ya leo alikuwa ameshapoteza mechi tano.
Wa Ahli.
Hii ni mechi ya sita mbele ya Al Ahly. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu Young Africans kuweza kutoboa licha ya kikosi bora, kikosi kizuri walichokuwa nacho Young Africans, lakini tukiwa wa kweli kabisa, tukiwa wa kweli, bado Young Africans ni underdog mbele ya nani? Mbele ya Al Ahly. Wapi ambapo walifeli Young Africans?
Ndio.
Young Africans hawakufeli, ila walizidiwa ubora uwanjani.
Young Africans.
Kivipi? Hawakufeli, ila walizidiwa ubora uwanjani.
Uwanjani.
Mwalimu Pedro Gonçalves approach yake ilikuwa sahihi kabisa. Ameanza na mabeki watatu, mawingbaki wawili, mshambuliaji mmoja pamoja na viungo washambuliaji wawili. Lakini hao viungo washambuliaji wana sifa ya kukaba. Umeona? Kidogo Allan Okello yuko 50-50. Umeona? Lakini ukimwangalia Max Nzengeli anaanza kama kiungo mshambuliaji, ana sifa ya kukaba. Ni mtu ambaye anakuja kuisaidia timu kuanzia nyuma. Na nafikiri hata kwenye mechi ya leo kama Young Africans wangepata chochote kitu, credit kubwa ilikuwa inaenda kwake yeye, kwa sababu kuna muda alikuwa anashuka chini kuja kuchukua mipira, ana drive team, kafanya attempts mbili ambazo kama angekuwa clinical enough angeweza kufunga goli hata moja. Kwa hiyo leo alikuwa katika kiwango bora sana, lakini Young Africans walicheza kwa discipline kuweza kuwazuia Al Ahly kuwafungua kirahisi sana, kwa sababu Mwalimu Pedro Gonçalves anajua ukipishana na Al Ahly kwa ubora wao mchezaji mmoja mmoja lazima watakuadhibu.